Ambapo kwamba ni neema kubwa na ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala aliyotupatia. Angalia Nabii Allah Yahya alayhi salam anatuambia Allah tabaraka wa taala, wabarran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran shaqiya. Sawa, Yahya ilikuwa ni baru liwalidayhi, fanya wema wa hali ya juu kabisa kuwafanyia nani? Wazazi wake. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutuhadithia hayo ni kwamba sisi nasi tutafanya nini? Tuige ile mifano ambayo kwamba waliokuwa nao anbiya alayhi salatu wasalam katika kuwafanyia wema wazazi wao, wawe katika hali yote watakayokuwa. Angalia Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, Allah anatuambia wabarran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sawa, mfanyie wema, wala Mwenyezi Mungu akutadia kwamba mimi ndio mimi, anaambia nini wewe bwana, wewe mambo yako yashaisha bwana, wewe ni kadha na kadha. Wallahi utateseka shekhe, utahangaika katika hunu ulimwengu, utakuwa ni jitu ambalo kwamba huna hisabu yoyote katika hunu ulimwengu, huna maana yoyote kwa sababu huna radhi za nani? Na wallahi utapanda, utakuwa mtu wa maana, utaheshimika, utapewa heshima ambayo kwamba hata ustahiki labda kamwe, kwa sababu uko na radhi za nani? Za wazazi wawili. Angalia siku hizi utaona kuna video fulani zatengenezwa hata katika mitandao, utaona mtoto ametoka nje amekoswa na gari au mti umemkosa, amekoswa na ajali, akashtuka akakimbia nyumbani mbio, yaani yuenda kumweleza mzazi wake. Akifika anamkuta mzazi wake kwenye mswala akiomba dua, anasema subhanallah, ni kwa sababu ya dua nani? Ya mzazi wangu, ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenipandisha kicheo. Ndugu zangu salamu, tunaeleza mara kwa mara, muda baada ya muda, kiswa cha Uwais ni katika a'dhamul qasas fi birri alwalidain, katika visa muhimu, visa vyenye mazingatio makubwa katika mtu kumfanyia wema mzazi wake. Uwais aliishi Yaman, ambapo kwamba ni mipaka mimoja na Saudia. Alibahatikiwa yuko katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiishi na mama yake tu peke yake. Mama yake hakubahatikiwa mtoto mwingine, hakubahatikiwa mtoto wa kike, yeye ndiye alikuwa akimshughulikia. Akamuomba, akamwambia, mamangu, nakuomba nipe ruhusa na mimi nipate kwenda nikafanye hija, kisha nipate kumzuru na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, bado akiwa hai nimuone macho kwa macho. Akamwambia, ni kweli mwanangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, lakini ukienda mwanangu nitateseka, na kuomba bakia, hakuna mwenye kuniangalia. Nikiondoka, ikiwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, utakwenda kufanya nini? Kuenda kumwangalia. Lakini sasa nakuomba mwanangu usiende. Akamwambia sam'an wa ta'a, na kusikiliza mamangu, madamu umeniambia nisiende, mimi sitoenda. Subhanallah, angalia nini kimetokea kwa sababu ya kumsikiliza mama yake, sawa, kwa sababu ya kumtii mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Madina anawaambia Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali kwamba nitakapokufa kuna bwana atakuja toka sehemu za Yaman, yuko ana sifa kadha na kadha, ana alama kadha na kadha katika mwili wake. Mutakapokutana na yeye mtolieni salamu, kwa mwambieni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka salam, yukutolea salamu, na mwambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia utuombe dua na istighfar kwa Allah tabaraka wa taala. Hebu sawirisheni ndugu zangu waislamu, kama wanavyokubaliana Ahlus Sunna wal Jamaa wote, hakuna viumbe bora katika huno ummati Muhammad kama masahaba radhiallahu anhu, na ubora wao mkubwa ni kwa sababu wamemwona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ayan, macho kwa macho, wamezungumza na yeye, wamepokea. Hakuna ijma. Isitoshe hawa wanaoambiwa ni katika makhulafa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba baada yeye kufa kutakuja makhulafa ar-rashiduna, yani viongozi wema kwa miaka mingapi? Kwa miaka 40. Sawa. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyina, jilazimisheni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu, ambao kwamba ni hao makhalifa wanne wanaokusudiwa. Kwa hivyo hawa katika makhalifa wanne, wawili ambao kwamba akiwa na Sayyidina Umar, akiwa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia wamwambieni awaombe dua na maghfira. Kwani ana daraja gani?
Amefanya nini? Ana amali gani kubwa zaidi alizozifanya mpaka leo maswahaba tena ni al-khulafa waliobashiriwa pepo, si mara moja si mara mbili, lakini wanaambiwa huyu bwana akija mwambieni awaombe istighfari kwa Mola wenu. Hii daraja yote na sharafu yote na manzila yote alipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumfanyia wema nani? Mzazi wake. Allah tabaraka taala akamuonesha hapa hapa dunia. Naam, akaja na wakakutana. Siku alipokutana kwa kisa kirefu, mwisho akamwambia tuombe dua. Anauliza nyinyi kina nani? Yule anamwambia mimi ni Saidina Ali, mimi ni Saidina Umar, Saidina Umar, Saidina Ali, ni muombe dua. Suhiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazini ya Mtume, ni muombe dua Saidina Umar ambaye kwamba Mtume alimsifu, akipita katika njia hii na shetani akiwa katika njia hii hawawezi kukutana, shetani anageuza njia. Ni kuombe dua wewe, mtu ambaye kwamba alibashiriwa pepo si mara moja si mara, mtu ambaye kwamba anaitwa Umar al-Faruq al-mufarriq baina al-haqq wal-batil, ni kuombe dua wewe. Asema huu ni wasia kutoka kwa Mtume na ni wajibu utekeleze wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumtii mama yake, kwa sababu ya kumsikiliza mama yake. Leo anapata daraja na manzila ya kuwaombea watu ambao kwamba waliokaa na Mtume, waliohusubiana na Mtume, waliokuwa katika jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu leo bwana anakuja kupata daraja hiyo kwa sababu yeye amemsikiliza nani? Amemtii nani? Mzazi wake. Ndugu zangu Waislamu, yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ahaqqu nasi bihusni sahabati ya Rasulullah, ni nani ambaye kwamba anafaa awe rafiki yangu, awe msiri wangu? Mtume anamwambia ummuka thumma man thumma ummuka thumma man thumma ummuka thumma man thumma abuka. Nani ya Rasulullah nifanye wa ndani wangu, nifanye wa karibu wangu? Namwambia ni mama yako. Kisha nani? Anamwambia ni mama yako. Kisha nani? Anasema kisha ni mama yako. Kisha nani? Mara nne ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia thumma abuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka katika daira ya wazazi wawili. Ndio ulama wanatuambia kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akariri aseme mama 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 mara tatu. Wanatuambia kwamba ulama, kuna mambo matatu ambayo kwamba mama anayoyafanya mzazi wa kiume hawezi kuyafanya. Jambo la kwanza, kubeba ujauzito wa mtoto. Nani katika mwanamume na uwezo hata akitaka abebe ujauzito wa mtoto? Haiwezekani. Ni nani ambaye kwamba mwenye uwezo wa kumnyonyesha mtoto hata ampende atakavyompenda? Ni nani? Anasema hakuna. Ni nani mwenye uwezo wa kumlelea mtoto akiwa ni mchanga zaidi ya mama? Hakuna. Kwa hivyo ulama wanatuambia kwa sababu hizi tatu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummuka na ummuka thumma ummuka, kisha watatu. Bali ulama wanatuambia lao watakaa wazazi wawili, baba na mama, aliyekuita umeitwa kwa wakati mmoja mama na baba, lazima umsikilize nani mwanzo? Mama, kisha ndiyo baba. Bali hata katika kipato unachokipata katika kuwapa wazazi wako wawili, bali mama unafaa umpe nyingi zaidi kumliko baba, kulingana na daraja na sharafu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimpatia. Bal baadhi ya ulama wanatuambia maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mamako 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 ni kwa sababu yale yote aliyokufanyia mama yako mema alikufanyia wewe ukiwa ni mchanga hukuyaona. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba wengi watawadharau mama zao, kwa sababu watawaona kwamba hana maana yote zaidi ya kukaa wapi? Nyumbani, kupika na kupakua, lakini hajui kwamba alihangaika na mimba yake, hajui alikosa usingizi, hajui aliacha kula vitu ambavyo kwamba anavyovipenda kwa sababu ya ujauzito wake, hajui alipitia changamoto gani ambazo kwamba alizozipitia wakati ameubeba ujauzito wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakariri mara tatu, kwa sababu alijua hakuna watu watakaodharaulika katika huu ulimwengu na kuonekana hawana maana kama mamama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mamako, mama yako, mama yako, mama yako mara tatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatuna namna yoyote, hatuna njia yoyote ya kukimbia kuwafanyia wema wazazi wetu kwa hali yoyote ambayo kwamba tutakayokuwa nayo. Angalia sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud anasema nilimuuliza Mtume, ayyul amali ahabbu ila Allah, hebu niambie ya Rasulullah, ni amali gani inayopendekeza kwa Allah tabaraka wa taala? Mtume anamwambia as-salatu ala waqtiha, swali sala tano kwa wakati wake. Qultu thumma ayyu, nikaendelea tena nikamwambia hebu niambie tena ni gani baada hiyo? Thumma birrul walidaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kuwafanyia wema wazazi wako.
Qultu thumma ayu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba akamwambia tena Rasulullah, ni gani? Akamwambia aljihadu fi sabilillah. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qataratani yuhibbuhum Allah, matone mawili Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yuyapenda. Tone la kwanza ni jicho au chozi lililotoka kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Katika wale sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, ni rajulun bakat min khashyati llah, mtu yoyote jicho lake liliotoka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema licha moto wa jahannam ni haramu, bal moshi wa moto wa jahannam, vumbi la moto wa jahannam, mtu kama huyu ni haramu kuingia. Sawa. Na tone la pili ni tone la damu ambalo kwamba lilotona kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jihadi. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tone la kwanza la yule mujahid litakapodara tu katika ardhi, Allah tabaraka wa taala anamsamehe madhambi yake yote. Lakini angalia, subhanallah, Mtume leo sallallahu alaihi wasallam anaulizwa amali bora ni gani? As-salatu ala waqtiha thumma birrul walidaini, kisha ya tatu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam analeta nini katika jihadi? Kisa maarufu, ile sahaba alipotoka, alipokuja na akamwambia Rasulullah, nataka kwenda kupigana jihadi pamoja na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahayyu walidaika, je, wazazi wako wako hai? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Mtume akamwambia fafihima fajahid, nenda rudi, nenda kapigane jihadi na wazazi wako, nenda kawaangalie wazazi wako. Subhanallah, leo imekuwa jihadi haiwi ni bora wakati mwingine zaidi ya kuangalia nani? Kuangalia wazazi wawili. Leo tunawatukana, leo tunawapeleka makotini wazazi wawili, leo tunawaona hawana maana. Walipokuwa ikifika siku ya Idi wako radhi, wako tayari wasivae, waonekane marojo marojo, yani wachafu wachafu, lakini wewe ufanye nini? Uvae. Leo wewe unawavalisha watoto wako nguo za 5,000 na 6,000, mzazi wako dera la 300, nguo ya 500 hauwezi kumnunulia. Huyu huyu mzazi ambaye kwamba ilikuwa akihangaika kila ikifika Idi anakosa usingizi, akiona Idi karibu anakosa raha, mtoto wangu atanyongeka, mtoto wangu atakuwa hana raha, wenzake watakuwa wanavaa vizuri. Leo unakuja kumsahau. Leo unaishi katika nyumba ya ghorofa ikiwa ni nyumba yako, mzazi anaishi nyumba ambayo kwamba ni ya makuti, nyumba ya udongo, nyumba ambayo kwamba inayovuja. Mzazi leo anaangaliwa na kusaidiwa na watu wengine, wewe unaendelea na maisha yako. Nasema ni wajinga. Ardhi wakati ule zilikuwa ni rahisi, hawakununua, hawakujenga. Leo wewe umekuwa ni mwerevu kumliko mzazi aliyekuleta katika ulimwengu. Wallahi utateseka, utahangaika, utababaika katika haya maisha mafupi, na bali katika maisha ya barzakhi ndio usiseme, na siku ya kiyama utakwenda kuishi maisha ambayo kwamba hukutarajia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukaeni vizuri na wazazi. Leo mtu anampigia hawara wake, yani mwanamke wa haramu, sawa, akiamka tu simu ya kwanza anamjulia, vipi, umelalaje bibi, umeamkaje, uendelea vipi? Lakini mamake na babake wallahi inaweza kupita miezi miwili mitatu asiwasiliane na wao. Ya kusikitisha, labda wawezekana wanaishi katika mji mmoja kabisa, ni kutembea tu tena kwa miguu bila gharama yoyote. Eze ikapita mwezi hajui baba yake yuendelea hali gani, hajui mama yake yuko vipi. Sawa, hawasiliani na mamake, hamfanyii chochote ambacho kwamba ni katika wema, na ile hali mzazi kama huyu alihangaika, alikopesha, alikwenda kuchukua mikopo ya haramu, alikwenda kukesha akapigwa na baridi. Sawa, mama alihangaika na makarao ya moto kwa sababu tu mwanawe usome, akiamini kwamba mafanikio yako ndiyo mafanikio yake. Lakini leo baadaye ushakuwa mkubwa, nasema kwa nini nao wasisome? Kwa nini hawa wazazi wakipigwa sema ni mama nayo huyo msumbufu. Ikikata simu yake, simu ya mke wake ikiingia ataishika haraka haraka, na kama hana pesa atakopesha, hana kukopesha atafuliza, kusudi mke wake asifanye nini? Asiudhike, kusudi marafiki zake asifanye nini? Wasiudhike. Lakini wazazi anafanya kama kikaragosi, yani ni watu kama kituko, yani ni mtu ambaye kwamba hana maana yote katika nini? Katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Allah amefungamanisha kuabudiwa yeye, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wallahi hakuna zaidi ya mzazi baada ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na bwana wakati Mtume anapogura na masahaba wanapogura. Hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anasema jaa rajulun Ila Rasulillahi faqala jitu ubayi'uka ala alhijrati, nimekuja nikubai ili nipate kufanya nini? Kugura nende Madina. Wataraktu abawayya yabkiani, kwa vile nakupenda wewe sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimewaacha wazazi wangu hawataki niende, wanalia kwa vile mimi sikujali, yale wana jambo kubwa analolifanya hili la kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaudhi nani? Wazazi wake. Nimewaacha wakilia, wala sikujali ya Rasulullah, nimekuja mimi kukusikiliza wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji alaihima faadhikhuma kama abkaitahuma, nenda kawachifanya chochote utakachokifanya mpaka wazazi wacheke kama walivyofanya nini, walivyolia. Kunitii mimi na kumtii Allah tabaraka wa taala itakuwa haina maana yoyote ikiwa itakuwa umefanya nini, umewakhalifu nani na kuwaudhi wazazi wako. Nenda, nenda, rudi, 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 hauna baraka yote katika hijra yako. Nenda kawaridhishe wazazi wako wawili. Bal kuna bwana alikuja kwa Mtume kijana akamwambia Rasulullah, baba yangu amechukua mali yangu bila ruksa yangu, amechukua kitu changu fulani bila ruksa yangu, ya Rasulullah, nimekuja kukushtakia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia anta wa maluka liabika, wewe na mali yako yote ni wa nani? Babako ana haki ya kutumia vile anavyotaka na atatumia bila ruhusa yako na wala hana madhambi yoyote. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna auladakum, hawa watoto wenu, min atyabi kasbikum fakulu min amwalihim, kile wanachokituma ni kitu cha halali kwenu nyinyi, kuleni chochote bila ruhusa yoyote, na ni halali kwenu nyinyi na huna madhambi yoyote, tumia vile unavyotaka, kwa sababu huyo mtoto na anachokimiliki chote ni cha nani? Cha mzazi wake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna zaidi ya wazazi, hakuna marafiki, mke, labda unaweza ukapata badali, lakini mzazi je, kuna badali? Mama kuna badali yake, baba kuna badali yake, yani kuna baada ya baba kuweza kupata? Hapana, wale wale ambao kwamba naangalia, subhanallah, katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa ufundi wake akajalia kwamba huyu mwanadamu hana choice ya kuchagua, ni hivyo ni hivyo tu. Kabila yako, nani alichagua kabila yake? Mimi nizaliwa kabila fulani. Kuna mtu alichagua kabila yake? Hakuna, hauna otherwise, ni hivyo hivyo. Wazazi wako wawili, kuna mtu ambaye kwamba alipeleka application kwamba mimi nizaliwe na wazazi fulani. Kwa hivyo kule Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kukuchagulia kwamba fulani na fulani ndio wawe ni wazazi wako, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua ni kwa nini alikuchagulia hawa. Kwa hivyo ikiwa kitu alikuchagulia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hukitaki, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la targhabu an abaikum, sawa, musiwachukie, musiwadharau, musiwakanushe wazazi wenu. Faman raghiba an abihi fakad kafar, yeyote ambaye kwamba atakayemkanusha na kumkataa baba yake na kumdharau baba yake, huyo amekufuru. Ama fahuwa kufrun, huo ni ukafiri. Sawa, kufurun duna kufri, kama ulama wanavyotuambia ni ukafiri usiotoa katika Uislamu. Lakini ikiwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka yule ambaye kwamba anayemkataa, anamwambia mimi sikutambui wewe kama ni baba yangu, mimi sitambui wewe kama ni mamangu. Leo kuna baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wanakataa wazazi wao kwa sababu wao Mwenyezi Mungu amewajalia labda ni weupe, wazazi wao ni weusi. Anaona haya, anaona vibaya kuzungumza mbele za watu kwamba huyu ni babangu kwa sababu yeye weusi. Leo kuna baadhi ya watoto Allah amewajalia wamefanikiwa katika maisha yao, wazazi wao kuna hali duni, wanaona haya kusema kwamba huyu ni baba yangu ama huyu ni mamangu, kwa ile hali ambayo kwamba ule mzazi kufanya nini yuko nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuwaridhisha, na wallahi ile siku utakapomkosa mzazi wako, ile siku utakapomzika mzazi wako, ndio utaanza kurudisha akili, itaanza kurudi, sema da, mamangu angelikuwa angenifanya kadhaa, babangu angelikuwa, na mbona ilipokuwa mbona hukumfanyia sawa, babangu angelikuwa kila mara nampigia simu, kila mara namjulia, kila mara namtembelea, mbona ilipokuwa hai hukumjulia, mbona ilipokuwa hai hukumpa, mbona ilipokuwa hai hukumfikiria. Kama tunapofikiria katika maisha yetu na maendeleo ya maisha yetu, basi watu wa kwanza kabisa ambao kwamba tuwafaa tuwafikirie na kuwawaza na kuwaliwaza wawe ni wazazi wetu. Sawa, nikimalizia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia ikiwa birru liabaikum taburrukum abnaakum, kaeni vizuri na wazazi wenu na watoto wenu nao ambao kwamba nyinyi mtakuwa ni nani? Ni wazazi wao, na wao ndo watakaa vizuri na nyinyi. Usitarajie Usijidanganye, usijipumbaze. Ikiwa leo utamuudhi mzazi wako masaa 24, wallahi billahi tallahi, na hapa kwa maamini yote matatu haya, hakuna hata wakati mmoja mtoto wako atakutambua wewe ni kama ni baba yake. Na wazazi wako wale ambao kwamba ulio wadharau watoto wao, wazazi wao, na basi hapa hapa mbali dunia, akhira mbali, mauti yako mbali, utalipwa hapa hapa duniani, hapa hapa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna baadhi ya madhambi mwanadamu analipwa hapa hapa. Albaghyu, ukimfanyia mtu uovu, kesho mbali utalipwa tu hapa hapa. Kesho akhira ni mbali sana, hapa hapa. Wewe umemtelea mtu fitina, umemharibia mtu jina, umefanya, wallahi billahi utalipwa hapa hapa. Wa uququl walidaini, utakapowafanyia vibaya wazazi wako, hata waona kiama, kiama ni mbali sana, tuambiwa kesho, sio si kesho, ni leo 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 leo, hapa hapa ulimwenguni utaona wale wale watoto wako, utahangaika, utawasomesha kwa bidii, utafanya kila kufanya, utakuja kuteleza kidogo tu yale madhila na mateso atakayokufanyia, utakaopitia kupitia mikono ya watoto wako, wallahi utaamini. Si ajabu wakaenda wakakuozesha jela ama ukafilia jela kwa sababu ya kupita nani? Ya watoto wako, kwa sababu wewe mwenyewe uliwafanyia kuwafanyia nani? Ikiwa sisi tunataka tufanyiwe ihsan, tufanyiwe wema, watoto wetu tutambue kama sisi ni wazazi wao, basi sisi mwanzo tutambue wazazi wetu kwamba wao ni wazazi wetu, ndio watoto wetu nao watatutambua sisi kama nani? Kama wazazi wao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na kutuwafikia kuweza kuwafanyia ihsan wazazi wetu kwa kadri tutakavyoweza. Allah asitufishe isipokuwa tuko na radhi zake yeye Allah tabaraka taala, tukiwa na radhi za wazazi wetu wawili. Wale ambao kwamba walikosana na wazazi wao, Allah ajalie awasuluhishe kabla hawajaondoka katika ulimwengu, waelewane. Wale ambao kwamba wanawafanyia ihsan wazazi wao, Mwenyezi Mungu awazidishie na kuwafungulia zaidi, wawafanyie na kuwashika wazazi wao wawili. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.